Sana. Tunaendelea na afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Swali sasa la Mheshimiwa mbunge wa Mchinga, Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete. Uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana. Naomba swali langu namba 57 juu ya ulinzi wa watoto dhidi ya vitendo viovu lipate majibu ya serikali. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Afya mwenyewe, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, mbunge wa Mchinga, kwamba je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha wazazi na walezi wanatoa ushirikiano katika kuwatetea na kuwalinda watoto dhidi ya ubakaji, ulawiti na unyanyasaji unaoendelea kwa sasa. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali hili kama ifuatavyo. Katika kukabiliana na tatizo la ubakaji, ulawiti na unyanyasaji wa watoto, serikali imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuandaa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaojulikana kama MTAKUWA wa mwaka 2017-18 mpaka mwaka 2020-21-22, ambapo kupitia mpango huu serikali imekuwa ikitekeleza afua zinazolenga kutoa elimu ya malezi ya watoto kwa wazazi na walezi, kutoa msaada wa kifamilia na mahusiano, na pia kusambaza ajenda ya taifa ya wajibu wa wazazi walezi katika malezi chanya ya familia. Mheshimiwa Spika, mikakati mingine ni pamoja na kuandaa programu ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kupitia programu hii, vituo vya majaribio 30 vya kijamii vya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto vimejengwa katika mikoa miwili ya Dar es Salaam ambapo ni vituo 10 na mkoa wa Dodoma vituo 20, na serikali inaendelea kuhamasisha ujenzi wa vituo vingine katika mikoa iliyobaki.
Mheshimiwa Mama Kikwete, uliza swali tafadhali.
Asante sana kwa majibu ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Tunajua na tunakumbuka kwamba malezi bora ya mtoto yanaanzia katika umri mdogo, na ili mtoto aweze kukua anahitaji malezi rafiki kutoka kwa wazazi na walezi. Swali langu ni kwamba watoto hawa wanalelewa nao wazazi na walezi, yanapowakuta mazingira mabaya, mtoto anapoeleza kwa wazazi au walezi anatishwa, na wakati mwingine wanaofanya vitendo hivyo wako ndani ya familia hiyo hiyo. Aidha inaweza ikawa ni mjomba, aidha inaweza ikawa ni ndugu wa karibu. Dada anaogopa kueleza lile tatizo. Matokeo yake mtoto anaumia na anaharibika sana kisaikolojia. Je, serikali hapa inatuambia nini? Na kwa sababu kubwa ni mojawapo, Tanzania ina utaratibu mzuri sana juu ya mpango wake. Kuna jirani, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna kitongoji, kila mtu linalotokea, kila mtu analijua. Serikali mnatuambia nini juu ya jambo hili? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, mmeeleza kwamba kuna mkakati ambao unamalizika, kuna MTAKUWA inamalizika 2022, lakini kuna programu ambayo imeandaliwa na mpaka sasa kuna vituo 30, vituo 10 viko Dar es Salaam na vituo 20 viko Dodoma. Nini matokeo ya vituo hivi ambavyo ni vituo vya majaribio? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima tafadhali.
Asante sana, namshukuru Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, mbunge wa Mchinga, kwa maswali yake mazuri ya nyongeza. Na nashukuru sana, ni kama ametoa semina hapa. Ni kweli katika swali lake la kwanza masuala ya walezi yanaanza tangu mtoto akiwa mdogo, lakini pia matatizo anayopata mtoto akiwa mdogo yanatokana na ile jamii anayoishi nayo ndani, na ndivyo tafiti zinavyoonyesha kwamba athari ya kwanza ni wale ambao wanamzunguka yule mtoto. Katika kulifanyia kazi hili, serikali tumejipanga kupitia maafisa ustawi wa jamii wetu na maendeleo ya jamii. Hivi sasa tunakwenda kuanzisha mpango kama tunavyofanya kwenye afya, huduma za mkoba au mobile, kuzifikia hizi familia na kuzielimisha kaya kwa kaya kwa kushirikiana na serikali za mitaa.
Na mimi mwenyewe juzi nilitoka Mwanza kama wiki moja, mwezi mmoja umepita, nilifika mpaka kwenye nyumba ambako mtoto aliketishwa na mhudumia bibi, haendi shule mpaka amefika miaka 9. Nikajifunza mambo mengi. Kwa hiyo tukaona kwamba tunavyowafikia wagonjwa wanaoumwa kwa mobile na kliniki, tuanzishe hiyo kwenye maendeleo ya jamii ili tuguse kabisa hizi jamii na kuanza kuwalea wazazi wenyewe ili waje kuwalea watoto wote wakiwa na confidence moja. Lakini katika masuala ya vituo hivi vya Dodoma na Dar es Salaam, naomba nilipokee hili. Tumeshaanza evaluation kwa ajili ya kwenda kuona ile impact, tuwasilishe taarifa kwenye kamati yetu na itakuja kufika bungeni kwa ridhaa ya spika, then tunakwenda kupeleka nchi nzima. Faida ni kubwa kuliko kutokuwa na vituo hivyo. Asante.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufika kwa Mwanza kwa yule binti kwa miaka 9, na tunashukuru kwa hatua ambazo mmezichukua. Ni story inayosikitisha sana.